Tu nakwambia tu Mungu anisaidie.
Okay.
Eh.
I hope pia mfuko nimekupanga uko sawa.
Hiyo siwezi comment sana, niko sawa lakini
You need a top up.
Of course. Yeah.
Ndio maana nimekuja.
Eh.
Everything will be under control.
Okay.
Okay.
Wa? Tu relax tu pamoja, si ati ni relax. Tu relax pamoja.
Ni kweli.
At least watoto wakuone.
You missed me a lot.
We missed you a lot.
Okay.
Eh.
Nafikiri ni kama itakuwa ni sherehe.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Yeah. Unaonekana climate ya huko iko smart sana. Na hapa tu ni kung'ang'ana na baridi. Campaign ndio hiyo imeanza.
Okay.
Sijui wako na stori za Kasongo. Kuna Riggy G.
Okay.
Eh.
Life huko ikuwa mbaya.
Ah.
Japokuwa there were ups and downs. Maisha ilibadilika.
Ah.
So tunaendelea tu, mambo itakuwa mzuri.
Sawa.
Okay. Thank you.
Twende nawe, twende nawe kwa chakula.
Fanya kahewa kahewa. Kahewa kahewa. Fresh air.
Sasa unajua Promise alikuwa amenisumbua sana. Ndio huyo naye Lucky, hey, hao watoto. Lakini sasa wamekuwa wakianza kwenda vizuri, Wanachange tu polepole.
Wamechange.
Naye kwambie Meki masomo yake nayo ni kama
Hakuoperate.
Hakuoperate na masomo. Sasa utaenda uongea na wao usikie iko aje. Ukwambie shida ni nini, juu mimi hata siwaelewi. Unajua mwanaume akiwa kwa nyumba sauti inasikikanga kuliko ya mama.
Ni kweli, Mwanaume ndio kichwa ya boma. So hakuna shida, hii mambo tutashughulikia.
But wamekumisa watoto. Hey. Najua Oh, sana sana sana.
Sana sana.
Lucky sijui alikuwa anasema ako na present yako.
Okay, let's see.
Naenda kuona surprise huko lakini sijui.
Huko ng'ambo kumekuwa tu kuzuri. Maisha imekuwa challenging. Lakini God is good, we overcame everything.
Okay.
Na kwa hivyo God is in control.
Okay. Hapa maisha imekuwa ni venye tu ulienda those first 2 years, maisha ikawa ngumu kidogo na sikuwa naelewa what was happening. Sasa si ndio umeniambia nikashindwa, hey, na ulikuwa umenyamaza hiyo yote. Huwezi niambia.
I was to kukuja ndio nikuambia, unajua mwanaume anakufa tu na mashida zake.
Ai, lakini hiyo sasa
Unang'ang'ana zamani. Success inakuwa yetu, lakini struggle mwanaume unang'ang'ana.
Hai. Lakini vitu zingine unafaa kuongea.
You open up.
You open up so that
nione vile nasaidika. Definitely itakuwa tu.
Lakini sasa unapanga kurudi ama hiyo?
I'll be traveling. Nikishaona mambo vile itakuwa project. Go down, look at the family. Niangalie wazazi vile wako. I'll look for a way to kwenda tena. Lakini sitawaacha. I'll plan everything.
Okay. Si tuko salama.
Okay.
Kabisa kabisa, na huko najua wametayarisha. Kuna kasherehe kidogo tu inaendelea huko ikipangwa.
Oh, kulikuwa na sherehe sherehe.
Nimeacha huko wakipanga kidogo kidogo hivyo. At least tukue welcome home.
Ndio hiyo.
Ha? Kila mtu najua
Hiyo homecoming inakuwaga ni kitu ya maana sana.
Sana sana.
Sio kukuja tu na kurudi. Hapana.
Unajua watu wote wamekumii sana.
I like the spirit. I like the spirit.
Wow. Otherwise,
Hii government iko namna gani, government hapa Kenya?
Ulisikia ile nini uchaguzi ya Ol Kalou?
Ah, nilisikia kitu kama hiyo. It went viral.
Uwa. Hey, hiyo. The whole world sasa iko macho yote iko huko, iko kwa mlima hiyo sasa.
It is good, it is good. Wacha watu wachaguane uone ama kutakuwa na change. Unajua we need change.
Yeah, in our country God is good cause God knows after this what will happen. But tunaweza tu omba Mungu abadilishe tu. Hii serikali imetufinyilia, maisha imekuwa ngumu hapa. Tena maisha ni expensive. Kama nyanya moja mtu ananunua 50 bob hapa. Yeah.
We, imekuwa ngumu kiasi hiyo.
Maisha imekuwa ngumu huku. Hey, utajionea.
This place we call Kenya.
We call it Kenya.
Huko ng'ambo maisha ukisha cope na situation, maisha inakuwa rahisi. You don't have to struggle. You just have to pay your bills and things of a sort. Maisha inakuwa tu ni ikikufavor imekufavor. Lakini kabla hujaingiana na system, maisha ni ngumu.
Inakuwa ngumu.
Government huko ni mzuri na wanakubalia watu wafanye kazi hata kazi tatu kwa siku moja.
Wa?
Yeah.
Hey.
Odd odd jobs unafanya, Tatu kwa siku moja. If you are dealing with the government, you get a good pay.
Oh. Well, okay. Sasa hapa kabla uende utakuwa umejionea venye maisha inaendelea, ukiingiana na marafiki wakuelezee venye wanapelekwa na maisha hata wao.
Vile iko.
Mimi nisiseme tu ikuwe it's only my side. Hata marafiki wanaweza kuelezea venye maisha inawapeleka. Sikie venye
My wife, hii yote ni favor ya Mungu. Kama si Mungu, hii mambo yote unaona ni Mungu tu.
Ni Mungu yenyewe.
Amefanya mambo yake, amefungua njia.
Okay.
Hii ni mambo ya Mungu.
Sawa sawa.
Okay.
Lakini sasa nikuulize, tangu uende huko mshaiongea na brother in law?
Brother in law tumekuwa tunaongea video call kidogo kidogo. But si unajua mambo ya watu if you are abroad vile mambo inakuwa. They are always demanding for money. They wana kuentertain uanze projects ambazo ziko hapa Kenya involving you. Si unaona? But mimi nikaona hiyo lazima kwanza nipitie kwako kama bibi wa boma, nikujulishe. Ndio kama ni project.
Juu kuna stori zingine nilikuwa nasikia akiongea, nikashindwa kama mlikuwa mmeongelea na yeye kitu about development. Sasa mi sijui hiyo, sasa nikasema tu nikuulize.
Okay, tulikuwa tunaongea kuna hii mambo ya land na land alikuwa ananiambia mambo yake, land haina title deeds.
Ai, ama ni venye alisikia nimenunua shamba.
Ndio hiyo, something of a sort. Sasa he ended up ananiconvince tuende tuanze kupurchase, tuanze kulipa. Mimi nikamwambia mambo yangu lazima mke wangu ndiye akuwe ndani yake.
Juu unaona kama hii pesa ulinitumia ya mwisho tulipatana na yeye, kaniuliza shughuli za wapi, nikamwambia nimeenda, kuna mahali nimeenda kulipia title, tumenunua kashamba mahali fulani. Oh, it might be ndio alikuwa nakuuliza stori za mashamba.
Development.
Ya hizo za mashamba mashamba, mi sijui but tajua tu.
Okay. Nataka with the time nikiona vile mambo inaenda, hata mimi nitengeneze vile mtakuja abroad, twende na nyinyi.
Wa yeah?
Yeah, mtembee hata nyinyi muone mahali hii mali yote inatoka.
Mimi hata kwa familia zetu na sijaisikia mtu ameenda ng'ambo.
Yeah, nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza.
Si tutakuwa wa kwanza. Yeah. Wow.
I just make a visa. I process.
For the whole family ama?
I process everything. Yeah.
For the whole family?
Yes, definitely. I process everything and in due time tutakuwa mnanifuata huko.
Wow, that's good.
Okay.
Na hiyo ni mzuri haki, hata watu wa change climate kidogo. Juu tumezoea hii climate ya hapa ya Kasongo, Jua.
Jua.
Lakini sometimes kuna kuwa nini, si hot sana.
Jua weather inabadilika.
Inabadilika eh.
Inarudi chini. Kwa tumezoea baridi baridi.
Huko umezoea baridi?
Somehow summer, somehow winter.
Okay.
So would you wish to kwenda na mimi pamoja?
Why not?
Kwa hivyo,
Hey. I'm ready for that.
Hiyo ni surprise.
I'm ready for that. I'm ready. Hey. Yeah. Kwanza pastor akisikia ati ulifika. Ai.
Mara moja.
Na ngojea, nataka tu mfike kwa nyumba muongee na yeye na video call.
Hii inafaa kuwa ni homecoming moja. Waliona nikienda na shida.
Aki.
Sasa nataka wakuje washuhudie.
Washuhudie kuna Mungu.
Ndio hiyo.
Haki yenyewe. Eh?
I've changed.
Hata siongei sana.
Umebadilika.
Sana, ati kubadilika ama hata mimi nalinga tu kidogo kidogo hivyo. Kidogo kidogo tu hivyo nalinga. Mwah.
Smart hata
I like that. Niko sawa.
Sana.
Mm?
Sana sana hata sijui ai, si unaona?
Ku maintain nikiwa na
Sijui hata Meki akikuona ataanguka ama alikuwa na shida akiuliza kwani daddy anaweza kuwa amenona ama, nikamwambia Daniel ama akose kunona.
Peace of mind.
Peace of mind.
Hiyo ndio kazi ya bibi kwa boma, sio kusumbua mzee saa yote, kusumbua mzee.
Hii sasa sisi tuko salama kabisa huko tukifika.
Wanasema mlipe mapema ya exit kwa sababu ikifika pale mtalipishwa double charges.
Sasa niambie.
Huko mmetengeneza nini? Mmeandaa nini ya kukula?
Kule kuna tulikuwa tumechinja mbuzi.
Okay.
Nilikuwa nimechinja mbuzi moja, kuku sita, kuna mokimo, kuna chapo, pilau ndio hiyo iko. Yaani chakula yenye tu ya kawaida ya hapa.
Okay, that's what I like.
Ama ulikuwa na miss kukula nini, babe?
Nilikuwa na miss kukula hiyo mokimo.
Hiyo mokimo. Ah, si iko.
Na hiyo stew. Umesema kuna mbuzi?
Kuna mbuzi. Nilikuwa nimechinja mbuzi moja.
Ndio, goat stew. Okay. I like that.
Aha.
Na I hope kuna ile ya kuchomwa na ile ya
Eh.
neighbors pia wakikuja waonje.
Nilikuwa wale machefu wenye nilikuwa nimepanga huko, nilikuwa nimewapangia hivyo. Kuna ya kuchemsha, kuna ile ya kukaanga, kuna choma, zote.
I like that. Ndio maana nilikuchagua.
Aha. Serious?
Najua unajua kupanga boma.
Akie, si ni ile tu kuomba Mungu anisaidie. Sasa hata venye uliacha watoto, kama si Mungu for those 6 years wamemaliza high school, kama aya na buy supplies. Uli nini kwa TikTok? Kuna nini ya Meki graduation? Ama Uliona?
Oh, yeah, niliona. Yeah.
Kuna graduation yake ya mwezi wa 9.
Okay. And I commented, but sikuona reply, nikajua tu hiyo mambo yote unapanga.
Si ni tu ni kujaribu kung'ang'ana tu.
Mi najua since nimekuwa ng'ambo, mambo yote hapa Kenya wewe unapanga.
Vizuri sana. Sasa ni kung'ang'ana tu.
Kabisa kabisa.
Nakwambia tu Mungu anisaidie.
Okay. I hope pia mfuko nimekupanga uko sawa.
Hiyo siwezi comment sana, niko sawa lakini
You need a top up.
Of course. Yeah.
Ndio maana nimekuja. Everything will be under control.
Okay.
Okay.
Wa? Sasa na nikuulize.
Government ya Kenya iko inakata tax, inafanya nini? Kwa hivyo hata ile kitu nimekuja nayo, hata wakikata tax bado tuko na pesa.
Wow. So tunaweza we look for another asset.
Yes.
Okay. Na nikuulize, ule daktari mwenye mlioneshana na yeye na Angie B. Sasa una miss kumuona ama iko aje?
Na hope pia wako kwa sherehe ama hujapanga?
Nilikuwa
Are they not at home?
ni huyo. Ni huyo.
Yeah, ni huyo.
Kuna daktari nilikuwa nimeambiwa na beshte mwingine wangu. Hata yeye alikuwa ameonyeshwa yeye na Ann.
Na ndio huyo, ndio huyo.
Ni huyo.
Exactly, ndio Yeah, ndio huyo, ndio huyo.
Mwingine sijui ni Mkamba.
Anaitwa Ann.
Wa?
Ndio huyo.
Na hajai niambie hizo stori zako. Ama ajui tunajuana, ama ajui.
Anajua, anajua.
Ulimwambia mi ndiye wife ama?
Yeah, nilishamwambia wewe ndio my wife. Si hata nilimwambia akuje kwa sherehe juu pia yeye ako invited. Hii homecoming iko kidogo.
Yeah. Hiyo.
Hii homecoming.
Acha niende mpaka na miss kuingia kwa hiyo nyumba tu, at least mtu arelax kidogo. Unaona hiyo venye tumekaa huko airport.
Ndio hiyo. You relax with your husband.
I relax with my baby. Lakini huku kuwasha kaa hii njia imetengenezwa hivi.
Ah, no.
Hii njia iko hivi tumetengenezwa.
Si uliacha venye ilikuwa nini imeshimbwa huku kando kando au kuiasha?
By the way, expressway sikuacha.
Aya.
The former government imefanya kazi.
Sasa ni former guy lakini hii si ai hii.
Yeah.
Wa hii hapana. Hii mpaka watoto diaper. Shida.
Imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu.
Okay. I like that.
Okay. Mimi na miss tu kufika kwa nyumba ujionee familia bado iko. Uone nyumba yetu mpya mpya iko hapo.
Nione vile.
Na ndio kuna sherehe.
Okay.
Nimeandalia sherehe huko sasa ndio at least uone nyumba mpya. Siku nataka kukupeleka kwa ile ya kitambo, ile ya miaka nenda miaka rudi. Ai.
Oh, you got a new project.
Yeah.
Hiyo napenda hiyo sana. Mi napenda maendeleo.
Ah. Sasa nilikaa ding ding ko sawa.
And how is the building? Kila kitu iko sawa?
Sawa kila kitu.
I hope itanipendeza. Ama your take is my taste.
Of course.
Napenda hiyo sana.
Yeah.
Yeah, unajua siwezi kuwa naishi nafanya kazi nang'ang'ana tena tena ng'ambo, alafu all of a sudden ikuwe
Yeah. Unang'ang'ana alafu for nothing. Hakuna any development.
hakuna any development. Shamba nayo umeongeza?
Shamba ni ile tu, si nilikwambia mambo ya ile ya huko Juja.
Ndio kweli.
Sasa hiyo nayo najaribu, wanasema sijui mambo ya title deed. Hiyo ndio tunagojea.
Okay. But foundation imeshaanza.
Ishaanza hiyo.
Material ulimwaga huko.
Kabisa.
Napenda sana.
Si tutaenda huko tutavisit your place uone.
Ni ukweli.
Na sasa nikuulize, ama unaweza chukua ile nini ya kuna plot ingine inauzwa. La, but hiyo iko ishajengwa.
Provided iko na title, that's all we care about. Kama iko na title deed ni sawa. Don't just buy land because of land. Unajua Kenya kuna corruption.
Okay.
Kenya corruption iko kwa wingi. So kama ni mzuri iko na title deed, I know pande hiyo uko sawa.
Okay. Nifuatilie hiyo sasa mambo ya title deal.
Fuatilia, fuatilia. Si nimekuja.
Utafuatilia hiyo mambo ya title deal.
Yeah, wewe fuatilia tu, mimi nimekuja, si umeniona?
Sawa.
Financially kila kitu itakuwa sawa.
Okay. Sawa. Tafuatilia hiyo story. Nitauliza, nitapigia huyo mtu maybe weekend hivi nikirelax kidogo, nisikie iko aje.
Oh. Okay.
Hata kaa ukiwa ndio hata wewe usikie uniambie whether it's good or not.
Okay. I like that.
Juu sasa mambo ingine mtu atakifanya peke yake inafaanga tu watu wakue pamoja. We go and we value both.
Ni ukweli, ni ukweli.
Okay. Najua at least niende ni relax. Tu relax tu pamoja, si ati ni relax. Tu relax pamoja.
Ni ukweli.
At least watoto wakuone.
You missed me a lot.
We missed you a lot.
Okay. Nafikiri ni kama itakuwa ni sherehe.
Si ati nikasherehe.
Ni sherehe kubwa.
Tajionea.
I like that.
Na sasa huko ulikuwa unaendanga church
Definitely.
gani?
Huko huwezi toboa kama you are not a Christian.
Aha.
Lazima ukuwe wewe ni mtu wa Mungu. Christianity ndiko juu.
Okay.
So you don't have to kuuliza ama hii mambo yote sinakwambia ni Mungu.
Yenyewe.
Wewe sema wale walienda huko wakakuwa hawana hiyo maneno ya kanisa.
Hawajaingiana na kanisa.
Kanisa mambo yao iliharibika tu. Ndio unaona wanakuwa deported in Kenya.
Eh?
Yeah, they are deported to their countries. Yeah.
Na nikasikia sijui kuna story ingine, sijui walikuwa wanadeportiwa kutoka, is it from?
It was Saudia. They have been deported from inaitwa Pakistan, Iran,
Ah, okay. By hii latest ilikuwa ni Pakistan.
Iran sababu ya vita.
Wa?
That is what happened. Sasa hiyo ilikuwa ni Walikuwa wanapigana.
Lakini Lakini
Nchi mbili zinapigana US. Unajua US ni superpower. So wanapigana US na Iran. They were fighting over the fuel business.
Okay.
But definitely mambo inakuwa tu Mungu anaenda akisuluhisha. Vita ni kama inaenda wakimaliza,
Inaenda ikishaisha.
inaenda ikiishaisha.
Okay.
So wakisema mambo ya ukuwe huyu yuko kwa mambo ya Mungu, you'll end up mambo yako itakuwa ni ngumu ngumu kabisa. You just stay kwa Mungu, kaa tu kwa Mungu.
Si ni kama tu hapa Kenya bado. Hata hapa Kenya ukikaa far from God, mambo itakuwa tu hivyo hivyo.
Okay. As you can see right now, ni Mungu ndiye amenirudisha. Other people are being deported. Others die there.
Oh.
Yeah, people die. Yeah. Wakikuwa unaingia kwa hizo madawa ya kulevya, you end up unashikana na serikali, wanaharibu kila kitu, mambo inaharibika, inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
Unaanza kutafutwa.
Unatafutwa na serikali ya huko.
Government, yes.
Both Kenya na
Both Kenya and US. Wanakutafuta.
Eh?
Mahali unapatikana hivi ndio unarudishwa kwenu. May it be country gani unadeportiwa.
Yeah.
So it's all about God's grace.
Yeah. Sasa si tuko huku.
Okay. And how is mom?
Mama ako fine. Tulikuwa
Watafurahia?
Lakini my mom sijui ni kama mtaonana na yeye maybe next week. Hayuko karibu, alikuwa ameenda kusalimia sistangu, lakini watakuwa na yeye. Hii sasa tuko karibu kufika.
Oh.
Ni hapa tu, hapa mbele kidogo.
I like that. Hey.
Mi nilisema nikuja hii side.
Okay. Karibu na Mombasa Road. Ndio nikishuka airport ni karibu tu unanichukua.
Ni karibu tu.
Okay.
Unaona venye kuko kusmart huku.
Ah, the place looks lovely.
Hadi imeglow. Hii place imegrow haraka.
It is very developed. Huh?
Si nikianza kujenga, mi nikianza kujenga hapa haikuwa imeglow hivi.
Okay. Sure.
Haikuwa imeglow hivi. So unaona hizi nyumba ni za juzi juzi hizi.
Okay. I like that.
Na Mungu akitubariki, si hata hizi hii tunaweza chukua.
Ndio maana nimekuja.
Inaonekana ni kama haina mwenyewe.
Ndio nakwambia ndio maana nimekuja.
Eh? Naweza angalia hata.
The reason I'm here ni kuona vile mambo inafanyika hapa.
Eh?
Vile maendeleo iko.
Wa?
Mambo vile iko na tuone vile tuna invest.
Mambo iko sawa. Mambo iko sawa.